Ule wimbo ambao umeuimba juzi unaitwa Zakayo.
Oh.
Lakini hapa Kenya unajua ukitaja Zakayo inakuwa kidogo tunajua something different, unajua.
Niko unaambiwa anguka nayo.
Sijui kama hiyo inspiration uliitoa hapa Kenya ndio ukarelease ule wimbo wakati, kwa sababu the time was the same. Sijui ile inspiration ulitoa hapa Kenya ama ikakuwaje?
Lazima sasa nipate boma Kenya. Kwani nilikosea nini? Mimi si nipate boma.
Kabisa,
Sasa kuna mengi pia na hilo waone sasa Christina ama iruhusiwi?
Kuna Christina, tuko na msanii usema tutalonga, anaitwa Steve Simple Boy. Wamfahamu? Yeye usema kulonga.
Sababu tunaongea na Mtanzania. Karibu sana Christina Shusho.
Nashukuru sana, asante.
Huku ni kama nyumbani kweli. Mara kama ya ngapi? Unaweza kumbuka unahesabu mara kama ngapi kufika Kenya?
Ni nyumbani, si majirani.
Kabisa. Kabisa.
Unahisi vipi kwa Kenya? Umechukuliwa vizuri sana pale. How is the feeling?
Si vizuri, amani, watu wazuri, naona tabasamu, naona raha.
Yeah. Aya basi Shusho, labda unaweza ukatuambia mbona uko Kenya leo?
Niko Kenya leo kwa mwaliko wa Finsco na nashukuru sana kakaangu Maina Kageni, amekuwa rafiki kaka wa miaka mingi, na leo kwa sababu yake nimekuwa hapa na tuko hapa kwa ajili ya Finsco.
Aha.
Yeah.
Alright, najua watu wengi sana wakisikia Christina yuko Kenya. Wakenya tunakupenda sana, najua hilo.
Najua.
Labda watarajie lipi on that day?
Makubwa. Kwanza nilikuwa naongea na boss kwamba lazima sasa nipate boma Kenya. Kwani nilikosea nini? Mimi si nipate boma.
Kabisa,
Sasa kuna mengi pia na hilo waone sasa Christina ama iruhusiwi?
Kuna
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa. So kumaanisha Christina Shusho yupo tayari kuhama officially.
Niko si hapa tu ni hivi tu.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Yeah.
Aha.
Alright, Christina, tuzungumze kidogo kuhusu umeattend harusi ya mrembo wako hapo hivyo. Na tunafurahi sana kuona kuwa mama alienda pale akashuhudia harusi, akaona mtoto wake akienda. Labda utazungumza lipi kuhusu hilo, kulikuwaje?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna wakati nilikuwa mdogo, nikapata mtoto, nilijua ni mdogo, kumbe amekuwa. Na kuona leo kwamba anaolewa, ni ile tu narudi kwa Mungu anasema, ai, Mungu amekuwa mwema. Yeah, so namshukuru Mungu, it's a very good feeling kuona sasa huyu mdada anaenda anakuwa na yeye na mji wake na maisha yake. Mimi namshukuru sana Mungu.
Aha. Na sasa kama mtu ambaye amekuwa kwa ndoa kitambo, unaweza kuadvise aje msichana wako in regards to challenges about marriage as a newlywed?
Yeah, namshukuru sana Mungu. In fact, wote wanataka kuolewa wanafaa kunifuata, wote wamama wote wako na watoto wanafaa kunifuata.
Aha.
Mimi niko na advice.
Ehe. Ehe.
Mambo mengine ni ya huko pembeni, si kwa kamera.
Ehe. Eh. Oh, kwa hivyo wakutafute in.
Wanitafute sasa hivi niko vizuri na silisema heshima lazima ikae sawa.
Kabisa.
Sasa niko na experience.
Yeah. Aha. So kuna ule wimbo ambao umeuimba juzi unaitwa Zakayo.
Oh.
Lakini hapa Kenya unajua ukitaja Zakayo inakuwa kidogo tunajua something different, unajua.
Niko unaambiwa anguka nayo.
Sijui kama hiyo inspiration uliitoa hapa Kenya ndio ukarelease ule wimbo wakati, kwa sababu the time was the same. Sijui ile inspiration ulitoa hapa Kenya ama ikakuwaje?
Hapana, nitoa kwa Biblia na ile nyimbo ilikuwa tu.
Aha. Okay.
Unajua nilikuwa nimetoa 25 songs. So na nilikuwa na zingine zaidi ya hapo. Na hata sasa kuna zingine hata hamjazijua ziko. So ile tu time tuli release ndio ikapata hatuna kitu kibaya.
Aha. Ikakuwa timely. Aha. Very nice, very nice.
Yeah.
Trudy, una swali?
Labda tu kwa Finsco ambao wamekuleta, una lipi la kuwaambia? Kwa sababu tunawatambua wanafanya kazi amazing. Umesema kwa pia unataka shamba, na pia Watanzania ambao wako kule, utaweza waambia nini kuhusu?
Yes. Yeah. Yeah. Sasa mimi nakuwa mwanafamilia, definitely kuna vitu vikubwa zaidi tutafanya zaidi ya hii nani ya mara moja, na mimi natamani kuwa mtu mwema, mimi kama itakuwa ni balozi mzuri, anaweza kuzungumzia kuhusu Fisco kwa Kenya lakini pia na Tanzania. In fact si tu nchi hizi mbili, East Africa. Unaona Fisco haiwezi kuwa ya Kenya peke yake. Hiki ni kitu kikubwa.
Yeah.
Na Wanaafrika Mashariki wote lazima wajue, ili ukuwe safe, upate mahali pazuri, ni tutafute sisi kama Fisco. Na sisi ndio, mimi si unaona mimi ndio Fisco.
Yeah. Ushasema.
Tunaona.
Mimi ni, si ndio?
Aha, aha.
Mimi ndio Fisco. So ukiniona sasa unasema mama mkwe Fisco.
Okay. Jina ilibadilika.
Si ndio?
Sasa ni mama mkwe.
Ilibadilika mama mkwe.
Aya basi Shusho, tukimalizia, labda unajua mtu anakutazama anashindwa, is where you're going, is it open to the public au pia wanaweza kuja, tuambie.
It's very open. Kwa sababu kama mtu amekuwa na ndoto na This is something very interesting.
Aha.
Kuna mtu amekuwa na ndoto na alikutana na watu akaambiwa, "No, no, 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 ni ngumu, hauwezi kuja." Christina yuko hapo amebeba possibilities. Tuko na fiscal possibilities. Kile kitu kilikuwa kinakushinda, tutakupatia nafasi nzuri ili uweze kupata na wewe mahali pako. Yes, so it's open for everyone.
Haya, sawa.
Yeah.
Alright, karibu sana Kenya, tunakupenda sana.
Asante sana Christina, karibu sana Kenya.
Nawapenda pia.
Karibisha mafans kule on Saturday.
Kujeni kule, kuna mambo mazuri nje, kuna mambo mazuri, alafu tutabonga kidogo.
Tutabonga, ashasema ndio hiyo
Ama
Tutakuwa na mambo,
kubonga.
tuko na msanii anaitwa Steve usema,
si ndio?
Eh.
Christina, tuko na msanii usema tutalonga, anaitwa Steve Simple Boy. Wamfahamu? Yeye usema kulonga.
Haya basi, huo amekuwa ni msanii kutoka
Asante.
Sikia kwa hiyo Buda.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waita nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Eti ndani ya nuru kunayo uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, mataifa ya Bwana
Umekuzukia we, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu,
umenifanya, umenifanya, umenifanya ning'are,
umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu,
Makuta umenifanya ning'are,
umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
umenifanya
Next collaborate.
Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru Bwana ni mwema.
Hapo nilikuwa nainua miguu. Hata huku.
Mshukuru Bwana ni mwema.
Hizo ndio tunaendaga na nini sasa ikiwa hivyo at least sasa angetajaribu.
Ni yake kweli. Si yao. Ni Christina Shusho ambaye ameweza kutua nchini Kenya na sasa hivi yuko kwenye shughuli fulani amazing ambayo atakuwa anaipiga hapa nchini Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia masuala haya moja kwa moja, au sio?
Hey, unasemaje? Ah, mzee mzima lakini hana aibu ya kusema kinyambi bwana. Ako kwa TV kubwa bwana. CNN huchukua hizi footage.
Twende, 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 twende.
Muone. Okay, sawa. Hamtaki kipindi.
Unasema noma?
Hawa hawajui kipindi ni nini. It's for their own good.
Kuja kuja.
Yes. Oh. Imagine a lot.
Fungua tu atusalimie alafu mambo ya kwesa.
Hivyo tu.
Sasa huo client ajui kipindi hiyo.
Umemaliza siku sasa. Unajua mahali kuna nini iko? Guys. Iko huko.